Kuna watu wanasema, kuna watu wameniuliza, lakini wewe hutakuwa kama yule ACT Wazalendo, wewe hautakuwa kama yule wa kwenda na akarudi nyumbani. Hapa mimi ndio nyumbani kwangu. Mimi ni mbele kwa mbele na ACT Wazalendo. Na ni vizuri nikatuma ujumbe ufuatao. Nitume nisitume? Ni vizuri nikatuma ujumbe ufuatao. Mazingira yaliyonifanya mimi niingie ACT Wazalendo ni tofauti kabisa na yaliyomfanya mwenzangu aingie kule na karudi tena. Wewe umefukuzwa, ndio kesho unakwenda tena? Jamani, mimi nimefukuzwa tena kwa aibu, kwa fedha na kutukanwa na vijana ambao ningeweza kuwazaa. Na sikutenda kosa lolote hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Hata mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba nikifa na kwenda kuhukumiwa kwa makosa A, B, C, D. Nyinyi wa Tanzania ni mashahidi. Sikufanya kosa lolote. Kosa nililolifanya mimi ni la kugombea urais mwaka 2015 na kuonyesha nia mwaka huu kwamba ningeweza kuingia pale nikaenda Magogoni Ikulu. Ndio makosa yangu. Kwa hiyo mtu anaposema kwamba wewe mzee hutakwenda na kurudi, nirudi wapi? Milango imefungwa na milango imefunguliwa na ACT Wazalendo. Alafu nimefika barazani kwenye ACT Wazalendo, namuona Maalim Seif na kiongozi wa ACT wananiambia karibu chumbani. Sasa kwa heshima nimebaki mlangoni, sijaingia bado chumbani, lakini chumba kizuri hicho hamjawahi kuona.